Amejibu kwa wakati Bwana. Amejibu maombi. Eh. Ah. Jamani Yesu. One more. Oh, amejibu maombi. Amejibu kwa wakati.
Wow.
Huyu Yesu.
I'm Celestine Asaph. I'm born again. I love Jesus. I thank God because of this day. It's a new day. It's a beautiful day for me. Ni siku ambayo naolewa leo and I'm so happy. I thank God because of this day. I have been waiting, waiting for this day, and finally the day is here with us.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, siku ambayo Mungu ameifanya ili ya kwamba tukaweze kufurahia. Nataka nikushukuru Mungu kwa sababu ya safari yangu ya kuanza maisha ya ndoa ambao tulipatana pamoja na mpenzi wangu Celestine. Nashukuru Mungu ni kwa sababu nilisikia ndani ya msukumo ndani ya moyo wangu ya kwamba Mungu akinielekeza nikaweze kumpata huyu Celestine awe ndio mchumba wangu.
Wow. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo because of the man of the day, Pastor Collins. Hii ndio bwana harusi. Nafurahi sana kuolewa kwake. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kunipa huyu.
Haikuwa jambo rahisi kwa sababu ya kuweza kuintroduce ama kujipeana kwake. Wakati mmoja nilisikia ninaogopa, lakini Mungu alinipatia ujasiri, nikamfikia, nikamzungumzia na nikamwelezea maono yangu. Naye pia haikuwa rahisi kukubali jambo, alisema tu tuliweke katika maombi. Na tulipokuwa tukiendelea kuomba na tukapata ushawishi ndani ya moyo ya kwamba hili jambo limetoka kwa Mungu.
Pastor Collins tulikutana na yeye kwa conference kama ni mhuduma, wakati pia mimi nilikuwa nimeenda kuhudumu na sikujua kuwa tunaweza fika hapa tumefika, lakini Mungu alikuwa amepanga iwe hivyo. Nilikutana na Pastor Collins last year part 1, tukianza kujuana na kuongea, na kisha baadaye tumefika siku ya leo.
Kwa hivyo nashukuru sana, pia Mungu akamzungumzia na akasema ya kwamba pia na yeye amesikia kuna ushawishi ndani ya moyo wake ya kwamba hili jambo limetoka kwa Mungu. Kwa hivyo hapo ndipo tulipoanza mipango yetu na tukaweka maono yetu ya kwamba hii safari tukaiweke mbele za Bwana. Kwa hivyo nataka nimshukuru Mungu sana kwa sababu tulipoanza kuna changamoto tulizozipitia moja na mbili kama kawaida, lakini nashukuru Mungu amekuwa Mungu mwaminifu kwetu, akatusaidia ili ya kwamba hili jambo likaweze kutimilika na kufika umbali tumefika.
Kwa muda nimemjua Pastor Collins, nimemjua kuwa ni a polite man, a loving man and a caring man, na hiyo ilinitia moyo kuwa huyu nikiolewa kwake itakuwa sawa.
Wakati nilipopata haya maono, jambo nilienda kwa jamii yangu, baba na mama, nikaenda nikawajulisha kuhusu maono ambayo Mungu alikuwa amenipatia. Waliyakumbatia wakafurahi, na ikawa ni ombi lao ya kwamba siku moja wakaweze kumuona huyu mpenzi wangu. Na tukachukua pia hatua, mpenzi wangu pia akaenda kujulisha jamii yake, na pia kwa sababu hili jambo lilikuwa limetoka kwa Mungu, walikubali na moyo yao na mioyo yao yote, wakafurahi.
Na pia wakatamani ya kwamba siku moja wakaweze kukutana na kijana ambaye anataka kuoa binti yao.
Yaani leo nimefurahi sana kwa sababu mimi ni bibi harusi wa siku, na natarajia kuwa siku hii itakuwa siku nzuri, siku njema. Natarajia kuwa chochote ambacho kitafanyika kitaenda kumletea Mungu utukufu. Natarajia kuwa siku hii itakuwa siku ya furaha, maana ni siku ambayo tulikuwa tumeiombea na kuingojea, na hatimaye Mungu ametupa siku hii.
Wakati nilipopata haya maono, nikaelekezwa nimchague best couple wangu ambaye nilimuona ni mtu wa Mungu, rafiki yangu mzuri, na kwa sababu nilimchagua kwa sababu ni mtu muombezi, na nilitaka mtu ambaye atasimama pamoja nami pia katika maombi, sababu jambo kama na hili unahitaji mtu ambaye pia atakusaidia katika maombi. Kwa hivyo ndipo nilimchagua Pastor Albert Lomola, yeye ndio best couple wangu, na nashukuru Mungu kwa sababu nilipomwendea alikubali.
Mimi napenda royal blue na ninapenda kitenge. So nilikaa chini nikaamua I want to do something kitenge royal blue. Nashukuru Mungu nilipata, na wakati niliongea na pastor nikagundua pia yeye ni mtu wa navy blue. Sasa sisi ni watu wa blue blue, ndio tukaamua tunakuja kwa hii moja ambayo ni royal blue and yellow. Na ninafurahi sana vile imeonekana na imetupendeza sana. I'm so happy.
Kwa hivyo tukapanga wakati ilipofika, jamii zote tukajuana, wazazi wangu wakamjua, na pia mimi nikaenda nikajitambulisha kwa wazazi wake, pia wakaweza kunijua. Kwa hivyo nashukuru sana Mungu kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nasi.
Niko na watoto wadogo, watoto 6 ambao wamevaa yellow, imeblendiwa na royal blue, na niko na mates 8 ambao wamevaa kitenge with royal blue and yellow. Nafurahi sana. Fundi ubarikiwe sana, maana ulinipa kile nilitaka.
Bayaye, mwana wa mbeli bayaye, bayayeko, mwana wa mbeli bayaye, lisele, mwana wa mbeli bayaye, bayayeko.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya best couples wetu, Pastor Albert and Pastor Christine. Tulikutana nao pia kwa mikutano na nikawapenda vile wanafanya huduma pamoja, vile wanaishi, na ndio sababu tulipofikia kuoana tukapendezwa nao kuwa watusimamie siku hii, na tulipo approach wakakubali, na tumefurahi sana. Asante Pastor Christine, asante Pastor Albert. Mungu awabariki.
Niko na matarajio ya kwamba siku ya leo, sababu tulikuwa tumelikabidhi mbele za Bwana, tunataka Mungu akaweze kuingilia katikati katika ndoa yetu tunapotaka kufunga ndoa yetu siku ya leo.
Collins, you know I'm not an angel, and pia najua wewe si malaika, na safari ya ndoa wakati mwingi inakuwa na milima na mabonde, but I promise to stand with you. Na iti kuwa nitakuwa na wewe, nitakushika mkono wakati unanishika mkono. I will support you and I will stand by your side.
Niko na matarajio ya kwamba hii siku itakuwa siku ya ufanisi, itakuwa siku ya ushindi. Zaidi ya yote tunataka utukufu wa Mungu ukapate kushuka katika siku ya leo.
Collins Isandula, I love you so much. Thank you for choosing me and thank you for making this day to happen. I have been waiting for this day for so long, and the day is here with us. I'm so happy to getting married to you, and I love you so much. Thank you, thank you for choosing me. Mwah. To my parents from Endeli area, asante sana kwa kunikubali. Tangia siku nilikuja kule tukajuana na kuanza mipango hii, mmekuwa wazuri, mmekuwa mkifuatilia Na kuhakikisha hii siku inafika vile iko na siku vile imefanana. Nasema asante sana, na pia naahidi kuwa nitajitahidi kuwa msichana mzuri kwa hiyo boma. Asante. Kwa single ladies or single sisters, nawatia moyo kuwa Mungu hajamalizana na wewe. Usikufe moyo, endelea kuwa mwaminifu, endelea kumtumikia Mungu, na kama vile siku hii yangu imefika, na kuahidi kuwa hata na wewe itafika. To my parents, spiritual and physical, nataka nishukuru Mungu sana kwa kuwepo pale kwa sababu yangu. My mom, I love you so much. My baba, asante sana kuwa pale kila wakati kunitia moyo. Mama, umekuwa pale ukiniombea, you are my intercessor. Naamini kuwa hata katika safari hii bado mama uko pale kuniombea na kuhakikishia kuwa mtoto bado anaendelea vizuri. Kwa baba yangu wa kiroho Pastor Rogers, asante kuwa pale kunitia moyo kila wakati na kuniambia na Mungu inawezekana, na hakika imewezekana. Nasema Mungu akuweke, Mungu akuweke kwa sababu yangu. Asante sana, Mungu akubariki.
Sioni haya kusema kwamba ni wewe, acha mataifa wote wajue kwamba
Mungu ninayemwamini ni Mungu wa ajabu. Mungu azidi kubariki hii ndoa iendelee vizuri, tubariki bibi harusi na bwana harusi. Kwa majina naitwa Doreen Wafula, namshukuru Mungu ni kwa ajili ya hii siku ambaye ameiandaa. It's the day that we are waiting to come, na imefika, na tunashukuru tu Mungu azidi kubariki hii ndoa ikadumu milele. Hata mimi naombea wasichana wangu in future pia wafanye jinsi Bi Celestine na Bwana Collins wamefanya. Unapoona wasichana wangu jinsi wamevaa, wameng'aa, they are very very beautiful, very beautiful. The matron of the day. Na ninashukuru Mungu ni kwa ajili amenipa hii nafasi, alinipa hii kazi, alinipa hii wito ya kufanya harusi ing'ae jinsi inang'aa. Na mimi ni matron kila wakati. Huwa nafanya kazi ya cake making, decorations, as you can see these flowers, mimi mwenyewe nimezitengeneza ni kwa ajili ya hii siku. The theme of the day is yellow blue.
Kwa majina naitwa Albert Lomola. Na kwa majina naitwa Albert Lomola. Nashukuru kwa sababu ya wanaharusi hawa, Mchungaji Collins Isandula pamoja na Celestine. Hawa ni watumishi wa Mungu ambao nawaheshimu, ambao nawapenda, na ni marafiki wangu ambao tumejuana nao kwa muda, na waliponielezea kuhusu habari na mipango ambayo wako nayo ya harusi, na wakaonelea kwamba ni tuwe wasimamizi wao, tuweza kuchukulia kama ni tunuku kwa sababu sio jambo la kawaida, na tukaitikia mwito. Kwa hivyo kwangu ni kwamba nawafurahia, nikuombea kwa Mungu aweze kuwabariki, aweze kuwasaidia, nikuombea kwamba ndoa yao iwe ndoa ya baraka na ndoa ya amani.
Kwa majina naitwa Ruth, dada ya biharusi. Celestine ni dada yangu, ye ni firstborn wetu. Namfuata mara tatu. Amekuwa dada mzuri kwetu, ametulea kama wadogo wake, ametusaidia kumjua Mungu. Wengine wetu hatukuwa tumeokoka, lakini kupitia kwake akafanya tukaokoka. Ni dada mzuri sana, ukimkosea ni mtu wa kusamehe haraka. Tunataka kushukuru Mungu kama familia kwa mbali amemlete. Nataka kuambia shemeji yetu amepata kitu kizuri. Atutunzie dada yetu jinsi tulivyokuwa tunamtunza huko nyumbani. Na nawaombea Mungu aifanikishe ndoa yao, awabariki.
Ni Ezani Sevwe Mwanzi kwa majina, mtu wa Mbale village, na nina furaha kijana wangu hii siku ametaka kufanya harusi. So kijana wangu bila nachukua bibi siku ya leo harusi, Tuna furaha na muishi vizuri, maisha matamu yale ya mbele. Kitu ningewaomba wakubaliane, wakae vizuri na waendelee na maisha.
Mimi ni fashion and designer wake. Amekuwa customer wangu for almost 13 years na nashukuru Mungu mahali ametutoa na mahali ametufikisha. Nashukuru Mungu wakati nilisikia habari za yeye kufunga ndoa, akani request nikamfanyie kazi. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya kazi ambayo imefanyika vizuri. Nitakumiss Celestine sana. Umekuwa customer wangu, umekuwa customer wangu wa muda mrefu. Nimeshukuru kwa kazi ambayo umenipa na nakuombea maisha mema na waombea furaha sana. Na naomba ukienda ukumbuke huyu fashion designer wako asikose customer. Na kwa bwana harusi nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Anis Esebwe, nikiwa mama ya bwana harusi, nikiwa hapa nikijitayarisha kwa siku hii muhimu ambayo nilisikia, nilipata ujumbe ya kwamba tutakuwa na harusi. Kwa hakika nilikuwa na furaha kubwa kijana wangu kupata mke ambaye wataishi pamoja. Kama mama nawatakia maisha mema, Mungu aweze kubariki nyumba yao, wajimudu katika maisha yao.
Majina yangu ni Pastor Martin Mdagare, nimeokoka. Nimefurahi kwa ajili ya siku hii ya rafiki yangu Collins Isangla, kwa kuwa Mungu amekwisha kupanga akaanze maisha yake ya ndoa. Na kwa hivyo ni vizuri kwa sababu neno la Mungu linasema Mungu akapenda ulimwengu na akasema kila mwanaume awe na msaidizi. Kwa hivyo kwa siku ya leo, kwa ajili ya kuanza kuwa na msaidizi, nimefurahia pamoja na yeye na naombea Mungu wa mbinguni akaweze kuwabariki na kuwapanua na kuwazidisha.
Morning. I'm Christine Owendi Lomola. I'm the best couple of the bridal, and I thank God for the favor that I found in her eyes. We have known each other for quite some time, and that's why she chose on me. And I thank God for this opportunity to stand with her as a best couple. And we thank God for the journey that we have had during their courtship. God has been faithful. He has carried us through all the sessions. And I think as she goes to her husband, she is a free woman. She knows what it entails to be a wife to a servant of God. We have had a lovely time. We have had a wonderful time during our meetings. So far we have not had any challenge. My advice to my girl is that as she goes to her house, I believe that God is going to help her. She's going to be married to a servant of God, and it is not easy to be a wife to a man of God. So I just want to pray that God is going to give her grace and that she is going to support the man of God to even go to greater heights in his ministry. And as they serve together, I want to pray that God is going to bless them with more grace and with favor, and that God is going to expand their ministry and their entire life. Wish them well as they begin their new journey in marriage. And I pray that God is going to take control of their marriage, and may God multiply them, enlarge their territories. In Jesus' name, amen.
It's a fine morning. I'm Shalom Nuru, the daughter to Celestine Asaph, who is the bride. I'm glad that today she's going to her home, very happy and so emotional. I can cry, but now it's not the time to cry. I'm so happy for her. What I want to tell her that Mungu amjaze nguvu, courage like courage, aweze kupitia haya.
I will miss you, Mom. I love you. To my new dad, I want to thank you for choosing my mom. Hope you will give her the best out of the best life she has never experienced. I will not want to see her crying. May God bless your union and also your home as you go to start this new journey together.
Waulika. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo sweetie wewe. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo sweetie wewe. We mzuri.
Kwa majina ni Tamasha Andia mfanya harusi. Nimefurahi. Mungu awabariki.
Mwali wewe, lolololo sweetie wewe, we mzuri mwali wewe, lolololo sweetie wewe, ninakupenda mwali wewe, lolololo sweetie wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe.
Okay, to my friend
Nakupenda sweetie.
Cele, my dearest, my twin sister. Today I've come to say congratulations, congratulations so much for what God has done.
Thank you. Thank you.
Na ilikuwa kama mchezo, I think that day I sent the baton.
Yes.
Nikasema chukua.
Yes.
And I've seen you have carried that. Wewe nao urushie mtu mwingine.
Yeah.
Na my advice as a friend, I will tell you that marriage is not easy, it's not difficult. The way I've always told you, marriage is a responsibility. So when you go there, take the responsibility.
Thank you.
Yeah, ya kubuild watu, ya kujenga watu. Even the moment you are discouraged the most, take it as a responsibility that God has sent you there to work. God has not sent you there to go and sleep and feel good only, but to work and do the will of God. And that is his assignment over your life. So I'm wishing you all the best.
Thank you.
Na mambo mabaya ipitie kando sana. Mambo mazuri, all the blessings of God, the goodness of God to be your portion.
Thank you.
Thank you and amen.
We mzuri lolo wewe, ah, oh. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe, ah, mwali wewe, lolo lolo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, ninakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe.
Game changer has given me victory.
He has given me victory.
Game changer has given me victory.
He has given me victory.
The King of Glory has given to me great victory.
He has given me victory.
The King of Glory has given to me great Given me victory. Oh, oh, He has given me victory. Oh, oh, He has given me victory. Naturally, I couldn't reach it, but with my eyes of faith, I could see it. I reached to the one who holds me, defender, show yourself. He showed up. Naturally, I couldn't reach it, but with my eyes of faith, I could see it. I reached to the one who holds me, defender, show yourself. He showed up, yeah. Game changer has given me victory.
He has given me victory.
The great physician, he made it possible for me.
He has given me victory.
Today, My event planner has organized for me a victory. The event planner has organized for me a victory. Oh, oh, he has given me. Oh, oh,
He has given me victory.
On every side, in every way.
He has given me
God has done for me, for me.
He has given me victory.
My eyes have seen the glory of the living God.
My eyes have seen
Acha tufanye kazi. Alafu bibi harusi ndio main focus.
Tunakaribia kabisa, karibu tunamaliza zulia, na kuna kikosi cha pili kiko hapo nyuma, walienda kufanya mazoezi ya kutosha kabisa. Kwa hiyo kama hujawahi kubahatika kuwa na runinga kuona wedding show, leo tumekuletea hapa. Walijiandaa vizuri sana na waliomba na walingoja hii siku apewe chupa ya soda.
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha. Zimenikubali, haleluya. Zimenithibitisha. Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha. Zimenikubali mbingu, wewe pekee. Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha. Zimenikubali, niseme nini Bwana? Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha. Zimenikubali, hizo ni mbingu zimekubali, mbingu zimenithibitisha. Zimenikubali, Yesu mwenyewe. Mbingu zimekubali, mbingu zimeweka muhuri. Zimenikubali, niseme nini Bwana? Zimenithibitisha. Nimeona utukufu wa kwanza ukishuka, nimeona mbingu kwa mbali ukishuka, nimeona wingu la moto likishuka, nikaona limebeba majibu yangu, nikaona umebeba amani yangu, nikaona wingu la moto likishuka tena kwa kasi mno, linaleta majibu yangu. Nimeona wingu la utukufu likishuka kuthibitisha kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Walionikejeli Yesu amenithibitisha. Walionilaani sikia Yesu amenigusa. Waliosema nitafika wapi Yesu ameshuka. Walionilaani leo wote wanibariki, maana wingu la utukufu limeshuka, maana Yesu mwenyewe amethibitisha. Hey! Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Zimenikubali, Zimenithibitisha.
Haleluya. Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Zimenikubali, mbingu
wewe pekee.
Zimenithibitisha. Hey. Zimenikubali. Niseme nini Bwana? Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha. Zimenikubali. Hizo ni mbingu zimekubali, mbingu zimethibitisha. Zimenikubali. Yesu mwenyewe. Mbingu zimekubali, mbingu zimeweka muhuri. Zimenikubali. Niseme nini Bwana? Zimenithibitisha.
Zimenikubali mbingu, mbingu zimenikubali mbingu.
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha. Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Zimenikubali, zimenithibitisha.
haleluya, Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Mruhusu dada yetu afurahie hii siku. Maana Biblia inasema mali na urithi mtu anapewa na wazazi, lakini mke mwema anatoka wapi? Nimesikia? Umesikia vizuri? Mali na urithi mtu anapewa na nani? Lakini mke mwema anatoka wapi? Kwa heshima nyingi nashukuru ndani ya nyumba tuko na our bishop na mama. Hallelujah. And the all bishops in the house, pastors, Collins, bwana harusi na bibi harusi, wazazi wa kutoka upande zote wako hapa. Simpige kelele tusikie. Haleluya. Na waimbaji wetu wamedunga kama siku yenyewe, sio? Na kila mtu, marafiki wetu wako hapa kutoka sehemu mbalimbali. Naomba unisaidie kwa heshima nyingi, weka mikono yako juu ya kichwa. Nitasema moja, mbili, tatu, tupige makofi mengi tunapomleta our Archbishop atusongeshe kwenye kiwango kingine. Haleluya! Haya, moja, mbili, tatu.
Nimesema haleluya. Watu wa Mungu, nimesema haleluya. Nikisema Mungu ni mwema useme sasa, na nikisema na sasa useme Mungu ni mwema. Mungu ni mwema sasa.
Na sasa Mungu ni mwema. Hebu tupigie Yesu makofi. Basi kabla ya tuketi chini, ni makosa makubwa kuketi kama bibi na bwana harusi wamesimama. Inamaanisha umedharau hiyo harusi. Sahi, I'm not in command. The man in command is Collins and Sele. They are the ones in command.
Hao ndio wanaamua.
So when they sit down, we sit.
Wakati wanakaa chini tunakaa.
That is honor.
Hiyo ni heshima.
When they stand, we stand.
Mikubwa.
And the Bible says, Jesus Christ yesterday, today, and forever.
Biblia inasema Yesu ni yeye jana, leo na hata milele.
So even here, we believe strongly that God is going to do something special to somebody here apart from the wedding we are going to witness.
Hata hapa tunaamini sana Mungu anaenda kufanya kitu spesheli kwa mtu mahala hapa kando na harusi ambayo tunaenda kuunganisha siku ya leo.
I personally have had testimonies
Kibinafsi nimepata mashuhuda
of people that were healed in a wedding
ya watu waliopona katika harusi
and people who got good wine in a wedding.
na watu waliopokea divai mpya katika harusi.
Hallelujah.
Amen.
So Jesus is here
Kwa hivyo Yesu yuko hapa
and we anchor our faith on him. House.
kwa sababu yeye ni mama katika nyumba hii,
And the mother of Collins, the mother of Celestine.
mama wa Collins na mama wa Celestine.
Hallelujah.
Amen.
May the Lord bless you for coming to be a blessing to this wedding,
Amen. Kwa kuja kuwa baraka katika harusi hii,
because I know these are very busy moments
kwa sababu najua majira haya watu wako na shughuli nyingi
and it has taken you love
na imekugharimu upendo kwao
to set aside your duties
kutenga kando kila shughuli yako
and to come and be a witness of what God is doing in the lives of these two.
na kuja mahala hapa kuwa shahidi ya matukio Mungu anafanya katika maisha ya hawa wawili.
I say God bless you.
Amen.
I say God bless you.
Amen.
Amen. Collins is not my biological son,
Kwa sababu huyu Collins si mwana wangu wa kiasili
and I am not the grandfather to Celestine,
na mimi sio babu wa Celestine,
but they are my children by virtue of faith.
lakini ni wana wangu kwa kibali cha imani.
We met on faith.
Tunatumaini imani moja, tulikutana kwa imani.
We met on faith. And so we begin by the place of Genesis.
Kwa hivyo tulianza
We begin. Tunaanza.
Tunaanza mahali pa mwanzo,
Yeah, we begin from the place of Genesis.
tunaanza kwa mahali pa mwanzo,
And our Genesis is the kingdom of heaven.
na mwanzo wetu ni ufalme wa mbinguni.
Can we say amen?
Amen.
Once again, I want to say thank you for coming.
Mara tena nataka nirudie tena, asante kwa kuja.
Bishop Fred is not with us here.
Askofu Alfred hayuko nasi hapa,
He has his apology.
amepeana
He has his apology.
sababu yake ya kutokuja.
And that's why this great woman is standing to represent him here.
Ndio sababu mimi nimesimama hapa kumwakilisha.
So when you see her, Bishop Fred is with us here.
Kwa hivyo mkiniona, Askofu Alfred ako na nyinyi hapa,
And she can do abundantly exceeding what Bishop Fred can do.
Kwa neema ya Bwana anaweza fanya zaidi ya Askofu Alfred anaweza fanya,
Because she has her own grace together with the grace of the husband.
kwa sababu ako na neema yake na tena pia amepata mchango wa neema wa mume wake.
I want us to turn to the Bible in the book of Psalm chapter 37.
Nataka tugeuke katika Biblia yetu katika kitabu cha Zaburi 37.
And I'll read maybe only two verses.
Nitakuwa nikisoma pale mistari mbili ama tatu.
No, si tatu, nimesema mbili.
Mbili.
Yes. And I want to share on trusting God.
Nataka nishiriki kuhusu Kumtumainia Mungu.
That's a very simple topic
Hilo ni somo rahisi sana
for any simple mind to be able to understand.
kwa mtu yeyote wa kawaida kuielewa,
Because people always will say, "I trust in God."
kwa sababu kila wakati watu watasema tumaini langu liko katika Mungu, Namtumainia Mungu.
Namtumainia Mungu. And even when things are not working well,
Hata wakati mambo hayaendi sawa,
because of their trust in God,
kwa sababu ya tumaini lao katika Mungu,
they are lifted in their spirit
wanainuliwa katika roho yao na tumaini
with the hope that the God whom they trust
huyu Mungu ambaye wanamtumaini
will come by in their condition or in their situation.
atarudia katika hali yao na katika shida yao.
And so I want to say that it's a good thing to trust in the Lord.
Nataka niseme hivi, ni jambo nzuri sana kumtumainia Mungu.
I don't have amen for that.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I am not somewhere, I'm in the church.
Mimi niko kanisani.
I say it's a good thing to trust in the Lord.
Nilisema ni jambo nzuri kuweka tumaini lako katika Mungu.
That's what I say.
Hiyo ndilo nilisema.
That when you trust in the Lord,
Wakati unaweka tumaini lako katika Mungu, hicho ni kitu kizuri sana kwako.
that's a good thing for you. Amen.
Amen.
Because men can let you down,
Kwa sababu wanadamu wanaweza kukushusha, lakini kama Mungu hawezi kukushusha.
but God cannot let you down. Men can forsake you
Watu wanaweza kukuacha
and they can deny you,
na hata wanaweza kukunyima,
but God cannot forsake you. God cannot deny you.
Kama Mungu hawezi kukukana wala kunyime.
Many can give you promises,
Wanadamu wanaweza kukupatia ahadi nyingi,
but after some time they will change from what they have promised you.
baada ya kipindi fulani watageuka, wabadilike kwa ahadi walizokupea.
But the Bible says God is not a son of man
Lakini Biblia inasema Mungu sio mwana wa Adamu akaweza kubadilisha mawazo yake.
that he should change his mind. That's why I say it's a good thing to trust in the Lord.
Kwa sababu narudia kusema ni jambo nzuri sana kuweka tumaini lako katika Mungu.
Psalm chapter 37 and verse 3 and 4.
Zaburi 37 1 na 2 na 4.
The Bible says, "Trust in the Lord and do good."
Biblia inasema umtumaini Bwana ukatende mema.
I am not the one advising you,
Sio mimi ambaye nashauri,
but the word of God is advising you.
lakini neno la Mungu linakushauri.
But in case you are here,
Ikiwa uko hapa,
in case you are here,
ikiwa wewe uko hapa
and you don't trust in God,
na wewe haujaweka tumaini lako katika Mungu, ama umeweka tumaini lako katika wanadamu,
or maybe you trust in men, the word of God is counseling us.
neno la Mungu linatupa ushauri, umtumaini Bwana ukatenda mema.
Trust in God and do good. Amen.
You down.
Kamwe hatakuacha.
Amen.
Amen.
In the faithfulness of man,
Katika uaminifu wa wanadamu
they will change their minds.
watabadilisha mawazo yao,
But in the faithfulness of God,
lakini katika uaminifu wa Mungu
He will do what He has said to you He will do.
yeye atafanya kila amesema atafanya.
Oh my goodness.
Oh, Mungu ni mwema.
I love God and I want to do good because I know the Lord will not let me down.
Nampenda Mungu, nataka nifanye mazuri kwa sababu najua Bwana hataniacha kamwe.
Shout amen.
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 Look at what Collins is about to get.
Angalia kile ambacho Collins ako karibu kukipata.
Hallelujah.
Haleluya.
I know you cannot see
Najua wewe hauwezi kuona kwa sababu unatumia macho ya kawaida.
because you are using his eyes. But I want someone who can use the eyes of the Spirit
Nataka mtu ambaye atatumia macho ya kiroho na angalie.
and look. When this man shall say God is faithful,
Wakati huyu mwanaume atasema Mungu ni mwaminifu,
this is the faithfulness of God.
huu ndio uaminifu wa Mungu.
And when she will say God is faithful,
Na wakati yeye atasema Mungu ni mwaminifu,
this is the faithfulness of God.
huu ndio uaminifu wa Mungu.
I have the word of God for somebody here.
Na niko na neno la Mungu kwa ajili ya mtu hapa.
Men may write you off.
Wanadamu wanaweza kufutilia mbali,
Relatives may write you off.
watu wa ukoo wanaweza kutupa mbali,
Your friends may write you off.
marafiki wako wanaweza kukutupilia mbali,
But you continue to trust in the Lord.
lakini wewe endelea kumtumainia Bwana.
The Bible says, He does it
Biblia inasema Mungu anatenda
at His own time.
na kwa wakati wake,
And whatever He does is beautiful.
na chochote anachokifanya ni kibora na kirembo.
May God beautify your life.
Mungu aboreshe maisha yako.
I say, may the Lord beautify your life.
Nasema Mungu aboreshe maisha yako.
Can you shout amen? Glory be to God in the highest.
Utukufu kwa Mungu aliye juu.
Verse number 4 says,
Mstari wa 4 Biblia inasema,
delight yourself also in the Lord.
nawe utajifurahisha kwa Bwana.
Amen.
Amen.
You see, let me just help us to understand.
Unaona? Wacha tusaidie kuelewa.
This is David.
Huyu ni Daudi.
And he said in verse 4,
Anasema kwa mstari wa 4,
delight yourself also in the Lord.
nawe utajifurahisha kwa Bwana.
Amen.
Amen.
You know, people are happy or they delight in money.
Unajua watu hufurahia wakati wako na pesa.
They delight when they have good things.
Wanafurahia wakati wako na vitu vizuri.
And they delight when their lives are up.
Wanafurahia wakati maisha yao yako juu.
But David is saying,
Lakini Daudi anasema
feed on his faithfulness
wewe ukule uaminifu wake
and delight in the Lord also.
na
I feel like preaching now.
Nahisi kuhubiri sasa.
Somebody is lifted here.
Mtu anainuliwa hapa.
Somebody is lifted in this meeting.
Mtu anainuliwa katika mkutano.
Every obstacle on your way,
Kila kizuizi njiani mwako,
every opposition in your family,
kila pingamizi kwa jamii yako, unapoamini neno hili, unapomtumainia Mungu,
as you believe this message and as you trust in the Lord, you are going to conquer.
unaenda kushinda.
Shout amen.
Amen.
I can't hear you shout amen.
Amen.
Verse 5.
Mstari wa 5.
Commit your way to the Lord. Trust also in him.
Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini.
Amen.
Amen.
Commit your ways to the Lord. Trust also in him.
Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya.
And he shall bring it to pass.
Naye atafanya.
Hallelujah.
Amen.
Today, hallelujah.
Kutendeka. Amen.
That's why we are here.
Ndio sababu tuko hapa kufurahia na mtu,
To rejoice with somebody. To rejoice with his dear, two dear ones.
kufurahia na wapendwa wawili
For what God has fulfilled in their lives.
kwa kile Mungu ametimiza katika maisha yao.
Oh, blessed be the name of the Lord. I want to say my second point.
Amen. Nataka niseme kipengele cha pili.
Trusting in the Lord
Kumtumainia Bwana kunaleta faraja.
brings comfort. When you trust in the Lord,
Wakati unamtumainia Bwana,
God will comfort you.
Bwana atakufariji.
God has comforted Collins.
Bwana amemfariji Collins.
God has comforted Celestine.
Mungu amemfariji Celestine.
I know you don't know
Mimi najua haujui, kwa sababu nafikiria kupata mke
because you think to get a wife, you just have to go in the bar
takana tu uende kwa baa na uketi kwa stuli refu.
and sit on a high stool. Between a man and a husband.
Tuko na tofauti ya mwanaume na mme.
Many of you think you have wives, you don't have. You have women.
Wengine wenu mnafikiria mko na bibi wake na nyinyi mko na mabibi.
And many of you think you have husbands, you don't have husbands, you have men.
Nyinyi mnafikiria mko na wanaume na mko na mabwana na mko na wanaume.
No wonder you say Omundange.
Unakuwa unasema huyu ni mme wangu, huyu ni mwanaume wangu, msasa wange, mtu wangu.
Omundange. Hallelujah.
Amen.
How can you call your husband Omundange?
Unawezaje ita mme wako mtu wangu?
Yani my person.
Yaani mtu wangu, mundu wange,
Ngata, ngata.
mtu wangu,
Mondo wako.
mtu wangu.
Amen.
Amen.
You don't need your person, you need your husband.
Hauhitaji mtu wako, unahitaji mme wako.
And today we are changing your person into your husband.
Na leo hii tunabadilisha mtu wako awe bwana wako.
Wamama mseme amen.
Abakale bora famila mba.
Hallelujah.
Amen.
Ukiwa na mtu kwa nyumba atakulima.
Noba n'omundu mba mumo, omundu oyo alakulima, alakong'ola.
This day, 18th October 2025. And if there is any legal reason or person who is objecting this process, let him or her declare it now or else be silent forever. So, nashukuru Mungu, mama, nashukuru Mungu.
Naomba tu nimpatie mzee nafasi atupatie ruhusa ili nikifanya hivi. Naomba microphone. Hakuna ile mlipreserve.
Hamjambo wote.
Hatujambo.
Nampa ruhusa jina yangu Collins Masebwe Sandra amchukue mchumba.
Tupige Yesu makofi mazuri. Leta mama.
Hamjambo wote, mimi nimefurahi na wakati huu kwa moyo wote nampatia kijana wangu ruhusa ili aweze kumuoza chukua bibi ambaye ni Celestine.
Hatujambo.
Kanisa mko huru kuendeleza mbele harusi.
Tupige Yesu makofi mazuri. Baba, God bless you so much. God bless you. Come to this altar here. Amen. Naomba wazazi wa Celestine wamlete hapa tafadhali. Hakuna usiloweza. Baba, nashukuru kwa ajili ya kufika na pia kuja na binti wako. Naomba ruhusa yako kwamba niweze kumwoza huyu binti kwa huyu mwanaume ambaye yuko hapa tafadhali.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni mzazi wa msichana. Kwa sasa hivi nimemchukua na mkabidhi katika nyumba yake ili akae na amani, ajenge maisha ya nyumba yake.
Tupige Yesu makofi mazuri. Watu wengine hawajafurahi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ametenda jambo jipya. Bwana asifiwe. Kijana yangu nakupea Celestine na mikono miwili.
Haupei, nataka uruhusu mimi. Utampa baadaye.
Na kuruhusu Baba ukabidhi Celestine kwa mkono yako ili nyumba yenu isimame.
Asante. Asante.
Furahi sana. Mungu apewe sifa.
Asante. Haleluya. Naomba Mungu akubariki sana. Kuna roho ya ukabila hapa. Ikiwa huku au huku wanapiga makofi peke yao, ikiwa huku hao wanapiga makofi. Hebu tupige makofi sisi wote. Haleluya. Amen. God bless you so much. Mungu akubariki mama, Mungu akubariki. Naomba uje hapa binti. Come here. Tunashukuru Mungu kwa siku hii ya heshima ambayo inaheshimiwa, ambaye Mungu ameweza kutukusanya katika ukumbi huu kuwa washuhuda wa harusi ya kati ya Collins na Celestine. Na kabla tuweze kuwaombea, nataka niwapatie ruhusa ili waweze kujisemea kama wao pia hawapingi ndoa yao ambayo imetukusanya mahali hapa. Kwa hiyo nataka nianze na Collins, nikuulize ya kwamba kuna jambo lote ambalo limetokea ghafla, labda kwa mahubiri umekwazwa ukasema sitaki ndoa, ama mtu amekuja akakufanyia kitu ukaona sitaki ndoa, ama unasema ndoa iko, ndoa iendelee. Tupige Yesu makofi mazuri. Tumpe my daughter nafasi. Huenda kuna tukio katika moyo wako ambalo linakuambia sasa hautaendelea na hii safari, ama bado umeamua kwamba hii safari iende mpaka kilele chake. Unaweza kusema kama unakubali ya kwamba ungali unamtaka Collins kama mume wako, nataka iendelee. Tupige Yesu makofi mazuri. Wapendwa, naomba mtazame vile mnavyoweza kuona, inafaa huyu msichana awe amejifunika nini Neti yake. So lazima niwaelezee kwa nini ako vile alivyo. Ako vile alivyo sababu hawaingii kwa ndoa kwa mara ya kwanza. Amen? Tunaelewana vizuri? Lakini ndoa hii ni takatifu, kwa maana wameileta kwa madhabahu na mbele ya wazazi wao. Bwana asifiwe sana. Na sina nafasi, kama ningekuwa nafasi ningeweza kuelezea maana ya veil. Veil iko na maana yake kwa maandiko, na ku-unveil pia kuna maana yake. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo eti kwamba ndugu hatafunua veil kwa huyu dada aliye hapa haimaanishi ya kwamba ndoa hii sio takatifu. Wameenda katika process ya kuweza kufundishwa na kushauriwa, na tumehakikisha kwamba huyu ndugu anampenda Mungu na huyu mwanangu Celestine anampenda Mungu. Hatujaamka leo na tukaamua kwamba waweze kuoana, tumewapatia muda wa kutosha. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo ni furaha yangu ya kwamba Bwana ameweza kuallocate akafanya huyu awe sehemu ya huyu na huyu awe sehemu ya huyu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nitataka tu ya kwamba niwape nafasi ya kuweza kupeana ishara ya nadhiri zenu ambazo mnapeana wakati wa sasa katika ndoa hii, ya kwamba mnapoangalia hiyo ishara itakuwa ukumbusho wa siku ya leo ya kwamba mmechukuana kama mume na mke kwa nuru ya neno la Mungu. Je, mko na ishara yoyote? Do you have any sign? If you have it, please. Hallelujah, tumwambie Bwana asante. Hallelujah, tumwambie Bwana asante. Tumwambie Bwana, tumwambie Bwana, tumwambie Bwana. Amen. Hey. Sasa unajua kutoka hapo ni kama sijui nini itaendelea. Itanyakuliwa iweke yenyewe ama utapeana. Kama utapeana, unaweza peana, utaweza kupeana kwa yule aliyeanzisha hii maneno. Alikuwa nani? Alikuwa wewe ama wewe? Wewe. Anza sasa. Utachukua iliyo yake, mpe huyu hiyo.
Kwa Celestine siku la leo kuwa mke wangu halali wa ndoa. Nitakulinda, nitakupenda, I'll make you happy. Naomba Mungu anisaidie achana na wanawake wote na kuchukua leo kuwa mke wangu halali wa ndoa.
Mbele ya mashahidi haya hawa, mbele ya Mungu, na kuchukua wewe Collins Sandra kuwa mume wangu wa ndoa kuanzia leo.
Yes.
Naahidi kukupenda, naahidi kukuheshimu, naahidi kukutunza, naahidi kukusikiza, naahidi kusimama na wewe.
Makofi mazuri kwa Yesu. Uria Nyasaye, Uria Nyasaye, So nitatangulia na baba ya Collins, ubariki hawa watoto wako. Baraka ya mzazi ni ya muhimu sana.
Sandra, ngaziza kweli ama tumene manyaki. Ole yekindeba.
Asante. Asante baba. Tupige Mungu makofi. Tupatie mzee. Baba, njoo bariki watoto wako. Panda hapa hivi. Wabariki watoto wako.
Basi mtoto wangu, kwa msichana wangu nilikuzaa na kutunza kwa mkubwa. Sasa imefika wakati unaenda kwako. Mimi nakupatia baraka ya papa, naye patie mtoto wake. Uende ukae na amani na ukae na upendo. Kijana wangu, uende ukatunze msichana wangu.
Tupige Yesu makofi mazuri sana. Hiyo ni baraka ya wazazi, amen. Nataka kuomba na hawa pamoja na wachungaji, na sote tusimame sasa tafadhali. Kuna wimbo unasema, na kwa yote. Haleluya. Baba, tunakushukuru mchana wa leo kwa ajili ya upendo wako mkuu ulio nao kutuelekea, na umeudhihirisha upendo huo kupitia kwa siku hii ambaye ni siku kuu kati ya Collins na Celestine. Tunaomba tuseme, inua sauti, sema amen. Amen. Bwana awabariki. Bwana awabariki watumishi wa Mungu. On this altar, I want you to embrace each other.
Glory to Jesus.
Asema Bwana ayajua mawazo anayoniwazia ni mawazo ya mema, siyo mabaya, ya kunipa amani, kunipa tumaini siku zangu zote, yeah. Hey. Asema Bwana ayajua mawazo anayoniwazia ni mawazo ya mema, siyo mabaya, ya kunipa amani, kunipa tumaini siku zangu zote. Anatenda, anatenda aliyoniahidi, anatenda, anatenda, anatenda aliyoniahidi, anatenda. Mengine nimeshashuhudia, mengine bado nangojea wakati wa Mungu. Mengine nishashuhudia, mengine bado nangojea wakati wa Mungu. Aliyetenda jana anatenda leo, atatenda kesho. Najua aliyefanya njia jana anafanya leo, atafanya kesho. Anatenda, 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 anatenda.
Tuambie mawili matatu, kisha Pastor Willy utatake over.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni chakula cha kwanza ambacho binti yangu Celestine ameandalia kusanyiko la kanisa ambao wamekuja kushuhudia yale Mungu ametenda katika maisha yao. Bwana asifiwe. Hii keki kuna viungo mbalimbali ambazo zimetumika kutengeneza, na nataka kuambia watoto wangu kuwa katika ndoa kuna mambo tofauti tofauti, na wakati mnakuja katika ndoa, angalia Mungu, maana yeye ndiye mwanzilishi wa ndoa. Maana kuna majibu yote ya ndoa kwake. Mnapomwangalia mtaona kuwa ndoa yenu itakuwa na amani. Bwana asifiwe. Kuna utamu, kuna ndimu katika keki, na hiyo yote ni viungo ambavyo vinafanya hii keki ikakuwa tamu zaidi. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo mtapitia ambayo yatafanya ndoa yenu itakuwa na ustadi. You will be strong in your marriage. Bwana asifiwe. Tunapoendelea na ibada hii ya chakula, kuna mwingine atakataa kula katika nyumba yenu, na nyinyi mmeandaa chakula cha kwanza.
Tunajua ni baraka katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Hii inamaanisha ya kwamba wakati ambapo watakuwa wanatukaribisha kwao, watakuwa wanatuandalia kitu ya kuweka kwa mdomo. Bwana asifiwe. Kwa sababu nyumba ya watumishi iko na chakula, si ndio? Haleluya. Kwa hivyo sitachukua muda mwingi, nitamleta bi na bwana harusi wakaweze kusogea hapa karibu.
Yeah. Funny love, yeah. Oh, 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 oh. Nimelala nimeamka, nadhani ndoto, kumbe upendo na shamili. Ah, toka amekuja kwenye maisha yangu kaichota akili. Ikitokea amekufa mi duniani kuishi sitostahili. Da, mana utamu anaonipa asali inasubiri. Oh baby, asante kwa kunipa amani. Uko nyuma mimi nishaumizwa sana, mapenzi sikutamani. Oh baby, asante kwa kuniweka uraiani. Nilifungwa jela ya mapenzi, wewe ukanipa thamani. Oh baby, simwachi my baby, simwachi my baby, simwachi my baby, simwachi my baby. Oh baby stop, kupenda pengine mimi siwezi, moyo no nahisi nazi ndo ishapata mkwezi, natamani kuhadithia kiasi gani najisikia, ili penzi malikia furaha nanipatia. Oh baby, asante kwa kunipa amani. Uko nyuma mimi nishaumizwa sana, mapenzi sikutamani. Oh baby, asante kwa kuniweka uraiani. Nilifungwa jela ya mapenzi, wewe ukanipa thamani. Oh baby, simwachi my baby, simwachi my baby, simwachi Bana befwe Wele niye wapanga bukeni buno enyanga yino. Akhuche. Sisialo sino nanu walonga? Sibala sino nanu wang'ona? Khuba Mukenya nanu wapanga? Khuba kiongozi nanu wapanga? Enyanga yino nanu wapanga? Khuba muruki nanu wapanga? Khuba mheshimiwa nanu wapanga? Khuba gavana nanu wapanga? Khuba seneta nanu wapanga? Khuba mama kaunti nanu wapanga? Khuba mubunge nanu wapanga? Khuba MCA nanu wapanga? Khuba muruki nanu wapanga? Khuba takitare nanu wapanga? What? Ati nini? Kamabeka. Ewe yaya khusime Wele. Bana ba papa khusime Wele. Ewe mayi khusime Wele. Niyo wikhale khusime Wele busa. Niyo kenda khusime Wele. Ekasi yo khusime Wele. Bele muofisi khusime Wele. Obele khusafari khusime Wele. Obele mwitoka khusime Wele. Sima Wele, sima Wele, sima Wele. Ah! Ah! Emali yo nanu wakhuwelesia? Omukhasi wo nanu wakhuwelesia? Kumukunda kuno nanu wakhuwelesia? Enju yino nanu wakhuwelesia? Babana bano nanu wakhuwelesia? Chisendi chino nanu wakhuwelesia? Emutoka yino nanu wakhuwelesia? Ewe yaya nanu wakhuwa? Ewe kuka nanu wakhuwelesia? Yeah? What? Ati nini? Ni kweli. Ayaya. Ewe khusabe Wele. Ewe mayi khukhusabe Wele. Ewe jirani khukhusabe Wele. Mwana wa mayi khukhusabe Wele. Bana bange enywe khukhusabe Wele. Mwalimu khukhusabe Wele. Muka basale bange. Aliyo bali Cosmas Nabongolo. Nali mwalimu, Wele niye wapanga. Mayi Florence Muyunda Lumwo. Mayi we Wele niye wapanga. Henuriki wa Sarai yesi alumwo. Ewe Wele niye wapanga. Amani Murure we yesi aliawo. Papa Wele niye wapanga. Aine Amuyundo yesi alumwo. Wele niye wapanga. Kennedy Jona Wele wapanga. Kennedy Jona Wele wapanga. Producer Tochesi Wele wapanga. Ewe Chochesi Wele wapanga. Mutuba khubano nanu wapanga? Ai! Mutubi we Wele wapanga. Ewe Wafula Wele wapanga. Ayaya. Yeye Wele wapanga. Yeah. Aha. Yeah. Awene abana befwe mbabolelanga kamakhuwa kano nomuyingana. Nama khubanyuma nababolela ndi bindu bichenjanga muli bindu sibichenja. Sayi sinobona kamakhuwa nga kakafwana. Okhapa sifuba, okhola ori wakane wonyalile khubunyali bwowo ta. Wele niye okhurera abundu awo. Eno oli muofisi kholela bandu chikasi. Mwana wa papa. Kenyakha khuyushile Wele asanti. Namwe sina? Okhuche, enyanga yino nanu wapanga? Harusi yino nanu wapanga? Khuba bibi harusi nanu wapanga? Ewe bwana harusi Nanu wapanga? Wele niye wapanga. Ewe mayi nanu wapanga? Wele niye wapanga. Graduation yino nanu wapanga? Wele niye wapanga. Bukeni buno nanu wapanga? Wele niye wapanga. Ewiwi nanu wapanga? Wele niye wapanga. Ewe kukhu nanu wapanga? Wele niye wapanga. Ewe musale nanu wapanga? Wele niye wapanga. Kamabeka. Papa khinakho, ewe mayi wesi khina. Khinakho, okhukinekho nono, okhukinekho lipala, okhukinekho bwasi, okhukinekho mungaki. Twende! Ane Wele niye wapanga, papa ne mayi Wele niye wapanga, akaba mukhwasi Wele niye wapanga, ewe musale wange Wele niye wapanga, khuba jirani Wele niye wapanga. Ewe uloma sina, yeye ukhilikata, ewe chochesu ukhilikata. Balebekho khusime Wele, khusime Wele, sibuyi khusabe Wele, Wele niye okhuwa kumwalalo kwewe. Kangali khusabe Wele, busya busya nako, okhebilila tawe, busya busya nako. Balebekho khusime Wele, oluno mwana wa papa watambile, obasa ne lisubila muchulu unyala wanyola mala warura. Khuche. Ewe yaya nanu wapanga?
Msichana, mmetuletea msichana maridadi, tutajaribu kumtunza apite mahali hapo. Na mimi jina langu ni Luka Sawa Karani. Huyu kijana ni mjukuu wangu. Kwa hivyo nimejivunia sherehe yao. Tuendelee hivyo hivyo, na Mungu awabariki ndoa yao kwa nyumba yao.
Mimi kwa majina James Otieno, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nimehudumu katika kanisa la Salvation Army. Na nimempenda Yesu. Nataka kusema kwamba ngaje nilisikia kusoma, mimi mwenyewe nakaa Mumias. Nilisoma story kusema Webuye. Msichana kusoma anatoka Webuye, lakini wa Mumias. Bwana asifiwe sana. Neno wa Mumias kwa sababu ya kuishi huku na huku, imefanya mpaka anaitwa Webuye, lakini wa Mumias, kwa Mumias.
Kwa majina ni Catechist Frederick Mwambaye, na huyu Celestine ni mtoto wangu. Huyu ni ndugu yangu, na mimi ni catechist katika kanisa Katoliki. Na ndoa iko na mambo matatu muhimu ambayo nitamwambia leo. Ndoa, kitu ya kwanza ni uvumilivu. Uvumilivu unakuja katika ndoa kwa sababu yale ambayo ulikuwa unatarajia mahali unaenda, au mtu yule mwenye unamchukua, pengine huyaoni. Na yale ambayo unaona ufanye nini? Uvumilie, ndio mtakuwa kwa amani. Kitu ya pili ni msamaha. Hakuna malaika hapa. Malaika wako wapi? Huyu anaweza kosa, wewe Celestine unaweza kosa. Bila msamaha katika nyumba, hamtaongea na mambo haitaenda mbele. Lazima tuweke msamaha mbele. Kitu ya mwisho ni upendo. Hakuna mwanamke kwa hii dunia ambaye hajaambiwa na bwana yake, "Nimekupenda." Na hilo ndio neno la kwanza katika ndoa. Kwa hiyo tutimize huu upendo, tuishi kwa amani, tunawatakia kila la heri katika ndoa yenu.
Leo mtu angenikata miguu, ningesukumwa mpaka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya yale makuu ambayo Mungu amefanya. Huyu ni zaidi ya rafiki. Huyu ni zaidi ya rafiki. Hata kama si dada yangu kiasilia, lakini huyu ni dada yangu. Na wakati nilikutana na yeye, ana wimbo mmoja nilikuwa naimba hapo, ulikuwa unaupenda Pastor na watu wengine bila kujua ya kwamba yasiyowezekana na wanadamu yanawezekana na nani? Na Mungu. Na leo nimeona yale ambayo yalikuwa yanakaa magumu kwa macho ya watu, Mungu amewezesha. Na ninaomba ya kwamba, nimesema hao watu, unajua macho ya wanadamu Kile ambacho kinaonekana. Sasa wengine wanaona miaka. Mimi nasema nimeambia Celestine, mzae watoto wengi ulete wengine kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na itatendeka, mtabaki mnashangaa. Mungu ana uwezo wa kutenda kile ambacho hakiwezekani. So natangaza baraka kwa dada yangu na shemeji yangu. Leo sitakuita pastor, nitakuita shemeji yangu. Maana huko kwangu sasa imekuwa kwetu. Tutakuja sana. Mungu awabariki.
Langu ni Carol Martins na nampenda Yesu Kristo, na langu tu ni shukrani kumshukuru Mungu kwa kile ambacho ametenda. Limekuwa ombi langu sana kwa sababu ya Celestine. Celestine ananiita mama mahali kwingine. Nimekuwa nikimlea, naweza kusema ninajua Celestine. Ukisema unajua mtu, you are accountable. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kusema mimi ni rafiki ya mchungaji Collins, lakini ninajua Celestine. Nataka kusema Celestine, enter into your rest. Enter into your rest. May God bless you.
Amen.
Bless your family, bless your children.
Tafadhali wale wameanza kukwangua, muda kidogo tu tumalize.
And prophetically
Tunamaliza.
nimeona kuna mtu alileta zawadi ya kitanda kubwa ya 10 by 10. Kumaanisha watu wawili hawatoshei kitanda hicho. May God bring the third, the fourth and the fifth to share that bed with you in Jesus' name.
Sena Webuye, nikiwa chini ya mchungaji Matthew Soko. Nasema mimi ni auntie ya Celestine. Celestine, asante sana kwa kazi nimefanya. Senge, kampende bwana yako, kamtii, na neno la Bwana linasema unaponyenyekea ndoa takatifu itajengwa katika mwamba usiotikisika. Mbarikiwe sana.
Kwa niaba ya kanisa la Eregi tunashukuru kwa sababu nyumba sasa imekamilika. Amen. Tunashukuru Mungu na karibu, karibu, karibu Eregi.
Penyezo mzuri na sasa harusi imekamilika, tunashukuru Mungu. Kwa hivyo kama kuna wanakamati yoyote yuko hapa, unaweza inua tu mkono, I recognize you, lakini wengi bado wako kwa shughuli wanakamilisha. Harusi inapoendelea pia bado kamati inafanya kazi. Asanteni.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Hatimaye siku imekuwa ya baraka. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kukuleta wewe. Kuja kwako kumefanikisha ugeni huu. Tunasema asante sana. Asante sana. Tuna mambo mengi ya kusema, lakini kwa sababu ya muda tunasema Mungu awabariki na tunashukuru sana.
Mimi binafsi nataka kuwashukuru wote kwa sababu ya kujitolea kwenu, wale ambao tulianza pamoja mpaka wakati tumefika huu, tumeona siku imefanikiwa. Nataka kusema asante kwa wale wametoka sehemu mbalimbali, wa wale ambao wako mahali hapa pia wamejiunga pamoja nasi. Tunaombea Mungu aliye juu mbinguni awabariki. Mnaposafiri mkirudi manyumbani kwenu, msafiri chini ya neema ya Bwana, na tunawakaribisha nyumbani. Karibuni nyumbani. Sasa nyumbani, nyumba.
Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Uoni mzuri twaendana. Uko single? Hapana, kishampata wake. Yuko wapi?
Huoni twaendana?
Je, uko single?
Hapana.
Uko single? Yuko wapi?
Huoni mzuri twaendana?
Je, yuko single?
Hapana. Kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Mimi